Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, karibu kufuata kipindi cha Rais TV Buyenzi Nuru ya Uislamu, kipindi ambacho kimewekwa kwa lengo maalumu kwa ajili ya kutaka kufunzana na kuelekezana maelekezo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Na asili ya Uislamu hautoelewekwa, hautofahamika isipokuwa mpaka watu watakapoamua kuusoma na kuuelewa vizuri. Uislamu unatambulika, unafahamika wakati watu wamechukua uamuzi wa kuusoma. Ukisoma utauelewa Uislamu, usiposoma hautouelewa Uislamu. Na kila utakachokuwa unafanya kuna hatari ukajikuta kwamba kitakuwa patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kukosa ujuzi na maarifa katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, kinachomuingiza mtu katika Uislamu ni shahada, na kinachomtofautisha Muislamu na kafiri ni shahada. Na shahada hiyo hiyo ndiyo inayomtofautisha Muislamu wa uhakika, Muislamu wa ukweli na Muislamu asiyokuwa wa ukweli. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye alitoa shahada ikathibitishwa na matendo, ikathibitishwa na harakati anazozifanya. Shahada ikakaa ndani ya moyo, shahada ikatoa matunda, shahada ikadhihirika. Muislamu asiyokuwa wa ukweli ni yule Muislamu ambaye aliyotoa shahada kunako mdomo, lakini katika utendaji wake na ufuatiliaji wake unakuwa tofauti na yale ambayo aliyokubaliana nayo, kwa sababu shahada ni makubaliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuabudu na namna ya kuishi na namna ya utiifu katika maisha ya dunia. Bimaana unapotoa shahada, maana yake unakubaliana wewe na Mola wako, mnaungana wewe na Mola wako, mnawekeana mkataba wa kwamba ibada zote utakazoabudu utamwabudu yeye mwenyewe peke yake, na mazingira yote ambayo utakayekuwa nayo yatakuwa ni mazingira ambayo yanayefuata kanuni na sheria za Qur'ani na Sunna, na maelekezo utaelekezwa na kiongozi wa umma, na utafuata utaratibu kupitia katika dini ya Uislamu. Hiyo ndiyo shahada. Haya uliokubaliana na Mola wako, ikiwa utayaweka kwenye vitendo, ndipo unakuwa Muislamu aliyekuwa mzuri, na ukishindwa kuyaweka ndani ya vitendo, basi wewe unakuwa mnafiki. Kwa hivyo shahada, ndugu yangu Muislamu, ndiyo inayokutoa katika ukafiri, na shahada hiyo inapokamilika inakupeleka kunako uaminifu, na shahada inapokuwa nusu inakupeleka katika nini? Inakupeleka katika unafiki. Sasa kazi iko kwako, wakati wa kutazama shahada yako unao. Je, shahada niliyokuwa nayo ni kweli linitoa katika ukafiri katika maneno na vitendo? Shahada ambayo niliyoitamka ni kweli haikunipeleka katika mlango wa unafiki? Shahada ambayo niliyoitamka kweli imenipeleka katika Uislamu uliokuwa sahihi? Suala hili una uwezo wa kujiuliza na jibu uko nalo, kwa kuwa wewe unajitambua mia kwa mia ulivyo, unajitambua.
na usivyo unajitambua. Ikiwa kwamba wewe utajihukumia kwamba uko mwema na kipindi hauko mwema, basi umedanganya nafsi yako. Kipindi utajihukumia wewe kama uko mtu mbaya wakati uko mtu mzuri, umejidanganya. Na kama utajihukumia kwamba wewe ni mtu mzuri na kipindi wewe ni mtu mbaya, basi elewa kwamba wewe unajidanganya. Ukweli unaujua wewe mwenyewe. Kama wewe ni katili, kama wewe ni muuaji, kama wewe ni mdhulumati, kama wewe ni mshirikina, ukweli unajitambua. Yote unaoyafanya akili yako inayatambua, akili yako inaelewa, masikio yako yanajisikia na macho yako yanajiona katika yale yote ambayo unayoyafanya, yawe mazuri yawe mabaya, unayaona. Kwa hivyo na shahada yako bila kudanganyana unaitambua. Shahada ambayo haikukutoa ndani ya ukafiri unaitambua, shahada iliyokutoa ndani ya ukafiri unaitambua, shahada iliyokupeleka kunako unafiki unaitambua, ambayo iliyokupeleka kunako Uislamu sahihi unaitambua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo tungali katika tabia namba 7, tabia ya kujiepusha na uongo. Tulizungumza kuanzia namba 1 na namba 2, namna ya mtu kujitenga mbali na uongo na madhara ya uongo na penye umma umefika katika uongo. Leo tunaingia namba 3 katika tabia ya 7. Uislamu ni nini? Uislamu ni tabia. Watu watakaposlimu wakawa Waislamu, lazima shahada yao iwabadili. Shahada isipowabadili, basi shahada hiyo haifai. Kama mtu ataslimu akaendelea kuishi kama alivyokuwa katika ukafiri, maana yake hapakuwa tofauti ya yeye na makafiri katika ibada, katika maisha, katika msemo, katika mavazi, basi jua kwamba shahada hii haikumtoa fasi wala haikumpeleka fasi. Shahada hii haieleweki na wala haitomsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislam, tega masikio kunako muda huyu tunazungumzia sehemu ambao Uislamu unaruhusu mtu kusema uongo. Kule tumeambiwa uongo wote ni haramu, lakini kuna uongo ambao Uislamu unaruhusu. Huyu uongo ndio ambao nataka mimi na wewe tufundishane, tuelekezane, ili ukienda nyuma ya huyu uongo ujue kwamba umetoka kinyume. Uongo wote ni haramu isipokuwa uongo wa aina tatu. Ndugu yangu Muislamu, mtoa shahada aliyotoa shahada, muongozo wake wote ni muongozo unayetoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Makatazo yake yote ni yale yanayetoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Maamrisho yake yote ni yale ambayo yanayetoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Na muongozo ambao atakayoupata katika maisha ya duniani ni ule muongozo ambao usiopingana au ukapigana au ukaenda kutaka kusambaratisha muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao aliouteremsha ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nachotaka kukwambia ni kwamba mtu anapotoa shahada ni kwamba maisha yake yote anayakabidhi kwa Allah, mambo yake yote anayakabidhi kwa Allah. Anapotaka kuhukumiana, anapotaka mwongozo, anapotaka maisha, anapotaka utaratibu, namba moja anauliza Mungu amesema nini ndani ya Qur'an, na Qur'ani atakuta inamsubiri kwa kumjibu ikimwambia ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha jambo lolote ndani ya Qur'ani. Lolote lile unalolihitajia basi utalikuta ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo muongozo wa kumuongoza mwanadamu, kumtoa katika mambo mabaya, kumtoa katika njia mbaya, kumtoa katika njia chafu na kumpeleka kunako njia nzuri na kumpeleka kunako mazuri, kama ataheshimu Qur'ani na akailinda na akafuata utaratibu wa Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sawa na sambamba ya maisha ya Qur'ani. Kwa hivyo tunaambiwa katika mafundisho ya Uislamu Tunaambiwa katika mafundisho ya Mtume, tunaambiwa katika mafundisho ya kwamba uongo unayejuzu ni uongo wa aina tatu tu. Uongo wa aina tatu ndiyo uongo ambao unayejuzu, wala uongo mwingine haijuzu. Kwa hivyo nitakuomba ndugu yangu Muislamu, muda huu uwe pamoja na mimi na unisikilize taratibu. Na muomba Mwenyezi Mungu darasa hili lilete manufaa kwangu mimi na lilete manufaa kwako wewe. Na sote Waislamu, madamu tumetoa shahada, basi tukubali kuwa chini ya bendera ya shahada, tukubali kuwa chini ya matakwa ya Allah, kile alichotuamrisha Mwenyezi Mungu tukitekeleze mastata'na, kiasi ya gisi tutakavyoweza, lakini tekeleza, ndipo utakapokuwa Muislamu aliyokuwa mzuri. Kwa sababu lengo la mwanadamu kuwa Muislamu ni kuitafuta pepo ya Allah. Na pepo ya Allah haipatikani kwenye maneno yasiyokuwa na vitendo, na pepo ya Allah haipatikani katika vitendo ambavyo visiokuwa na maneno. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake mazuri anazungumza akimuonesha mwanadamu kuwa mwanadamu matendo yake yote ambayo anayoyafanya ni matendo ambayo yakitofautiana na vitendo, faida yake inakuwa ndogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kwa hivyo ili uingie ndani ya pepo utaona kwamba Mungu ameweka sharti. Sharti ya kwanza, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale walioamini katika maisha ya duniani baada ya kuamini na wakatenda, wa amilu salihati, na wakatenda, bimaana kwamba pepo ambayo Allah aliyoiumba ni pepo ambayo amewaandalia baadhi ya watu ambao watakao kuwa tayari kumwamini Mwenyezi Mungu na kusimamia uaminifu huo na kuupeleka katika vitendo. Kwa hivyo wale watakayemwamini Mwenyezi Mungu kimaneno na wakamwamini Mwenyezi Mungu kivitendo, bila shaka Mwenyezi Mungu anawaahidia kwamba watakuwa na pepo ambayo chini yake hupita mito. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hiyo. Ikhwani fillah, ndugu zangu Islam, tunaochangia imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, hakuna pepo ya maneno isiyokuwa na vitendo na hakuna vitendo visiokuwa na maneno. Bimaana kwamba shahada iko katika njia mbili: shahada unatamka, shahada unatenda. Unatenda nini? Unatenda amri za Mungu, unaacha makatazo ya Mungu, unatenda amri za Mtume, unaacha makatazo ya Mtume, unafata maelekezo ya watu wema, unafata maelekezo ya wale ambao walioutambua Uislamu, ukweli wa kuutambua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nachotaka kunako siku ya leo, kwanza jua kwamba uongo wa aina yoyote ni haramu isipokuwa uongo wa aina tatu tu. Uongo wa aina tatu, ambapo uongo huo wa aina tatu ndiyo uongo ambao unaruhusiwa na dini tukufu ya Uislamu, unaruhusiwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukienda kinyume na haya mambo matatu, basi elewa kwamba lile ulilolisema utahukumiwa kwalo. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika maisha ya Muislamu ni kujiepusha na uongo wa aina yoyote, na kama itabidi basi atumie uongo katika hizi njia tatu. Na ni katika vile vile katika kuleta uongo huo unatumika katika sehemu za aina tatu. Katika zile sehemu za kuleta suluhu ndiyo sehemu ambayo Uislamu unamruhusu mtu atumie uongo kama anataka kuleta suluhu kati ya wale ambao waliogombana au wanandugu wakatofautiana kifikra, wakatofautiana kimawazi, wakati wanachangia baba, wakati wanachangia mama, wakati wanachangia Uislamu. Kwa hivyo uongo wa kwanza unayeruhusiwa kidini ni ule uongo ambao Unatengenezwa na unaletwa kwa lengo la kuleta faida. Ikiwa kwamba mtu atakutana na ndugu waliogombana, kwa hivyo anaruhusiwa kutumia uongo wa kuwasuluhisha na kuwapatanisha na kuwafanya kuwa kitu kimoja. Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu, uongo unayeruhusiwa wa pili ni ule uongo ambao mwanaume alitafuta akakosa, katika kupitapita akapata au akapata viliokuwa chini, anakwenda kumwambia mke wake afanye subra, insha Allah kesho watanufaika na watapata vingi vya ziada. Kwa hivyo uongo wa halali ni mtu kuutumia wakati mwanaume anasuluhisha na mke wake na wakati mwanamke anasuluhishwa na mume wake. Kwa hivyo uongo uliokuwa halali unaoruhusiwa ndani ya dini ni uongo wa aina mbili. Uongo wa kwanza ni uongo wa suluhu, wakati mwanadamu ana matatizo na Mola wake, mwanadamu amepita kakutana watu wanagombana, mwanadamu amepita kakutana watu wako wanachafuliwa, hapo anaweza akatumia uongo kwa lengo la kuwavuta wale waliogombana, waliopigana, ili wafikie katika kuridhiana na wawe katika mfumo wa maisha yaliyokuwa mazuri. Uongo wa pili, ndugu yangu Muislamu, ambao unayeruhusiwa katika upande wa Uislamu ni uongo wa vitani. Uongo wa vitani, mfano Waislamu na makafiri wamesimamisha upanga, Waislamu ni wadogo, makafiri ni wengi. Sasa kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba unaweza ukakamatwa na makafiri wakakuuliza Waislamu wako wapi, itakubidi wewe penye utakapokuwa, hata kama unawaona ama unawajua, wajibu wako ni kusema sijui. Wajibu wako ni kusema sijui, na ili uwaokoe wale ndugu zako ambao wako vitani. Ikiwa unaulizwa na makafiri Waislamu wako upande gani, utatumia uongo, sikuwaona wala sijui. Bimaana uongo unaruhusiwa wakati wa vita, tena vita yenyewe iwe ni vita ya Waislamu na makafiri. Hapo utatumia uongo kwa lengo la kuwalinda Waislamu na wasidhurike na wasifanyiwi mabaya. Uongo wa pili ni uongo wa mume kwa mke wake na mke kwa mume wake. Hapa katikati kuweza kutumia njia zilizokuwa bora za kusuluhisha na kuendesha familia ili familia iende katika njia iliyokuwa nzuri. Uongo wa tatu unayotumiwa ni uongo wa suluhu kati ya wale ambao waliogombana. Hivyo ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa ukweli analazimika kuwa mkweli katika mazungumzo. Muislamu wa ukweli awe mkweli katika mazungumzo, awe mkweli katika mahusiano yake pamoja na wengine, katika kuishi na familia, kuishi na jamii, kuishi na watu. Kuna kazi iliyokuwa kubwa. Sasa kwa hiyo, panapotokea tatizo, jaribu kuwa mkweli, jaribu kuwa mtu wa wazi, jaribu kukaa katikati. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa ukweli analazimishwa kusema ukweli wakati wa utendaji wake wa kila siku, bimaana katika maisha yake yote anaruhusiwa kuwa mkweli, asisemi uongo wala asidanganyi, nje ya yale mambo matatu ambayo tuliyoyazungumza. Kwa hivyo Muislamu wa ukweli ni lazima awe Muislamu wa ukweli kwa yeye kusema ukweli na kujipamba katika kipengele cha maisha yake. Katika maisha yake ajipambe, ajiweke vizuri, ajitangaze kunako ukweli. Mtu akimuona aone ukweli, akisema watu wasikie ukweli, akitembea watu waone ukweli. Maisha yake yote yawe ni maisha ya ukweli. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa ukweli Atalazimika kuwa katika ukweli wake kipindi mazungumzo yote yanalazimika kuzungumzwa, na kama yatakuwa ni mazungumzo ya kawaida, kwa hivyo analazimishwa kuwa mkweli. Ukweli ni katika njia nzuri. Tuseme ukweli katika uchumi, tuseme ukweli katika siasa, tuseme ukweli katika familia, tuseme ukweli katika mazingira yetu yote ambayo tutakayokuwa nayo, tuwe wa kweli. Ndugu yangu Muislamu, ukweli kwa mu'min ni lazima upatikane katika mambo aina mbalimbali na katika maisha yake yote. Ukweli unaokoa, ukweli hauui. Ukweli unawaunganisha watu, ukweli hauwasambaratishi watu. Ukweli unamuunganisha mume na mke, ukweli unamuunganisha mke na mume wake. Ukweli unaunganisha familia, uongo unasambaratisha kila kitu. Kwa hivyo Muislamu wa uhakika haruhusiwi kusema uongo sehemu ya aina yoyote isipokuwa katika hizi sehemu tatu ambazo tumezizungumza nazo na kurejelea katika kumaliza darasa letu. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako yote usisemagi uongo kinyume cha kusuluhisha. Sehemu ya kusuluhisha ndiyo sehemu inaruhusiwa mtu kusema uongo. Pili, usisemi uongo isipokuwa kwa kumridhisha mke wako au mwanamke kwa kumridhisha mume wake. Hapa katika maridhiano na katika kusuluhisha na katika kuishi na mapenzi, hapa mwanaume ameruhusiwa kusema uongo ili kutengeneza nyumba, au mwanamke kusema uongo ili kutengeneza nyumba yake. Sehemu ya tatu, tumeruhusiwa kusema uongo wakati wa vita kwa kuwanusuru ndugu zetu Waislamu wasianguki katika mikono ya makafiri. Kafiri ni kafiri, japokuwa atakavyokuwa, kafiri ni kafiri, hana kheri katika Uislamu, hana kheri kwa Waislamu, wala hana kheri kwa ndugu ambao waliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kunako siku ya leo ningeliomba tutosheke na kiasi hiki, tufaidike na kujua njia za kutumia uongo, na tufaidike kwa kujua njia ambazo uongo hairuhusiwi kuweza kutajwa. Uongo ni haramu katika maadili ya Uislamu. Uongo ni haramu, Mwenyezi Mungu ameuharamisha. Uongo ni haramu, ukiufuata utapotea na utakuwa vibaya. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha Nurul Islam, katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Uislam, katika kipindi chetu cha kufundishana Uislam. Rais TV, Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislam. Mara kwa mara fuata vipindi vyetu, darasa za shahada, namna ya sisi kuwa Waislamu wazuri na namna ya kutoka katika ukafiri na kutoka katika mabaya na madhara ya kutoka kule na kuja ndani ya Uislamu. Shahada ukaiacha njiani, ukaja haujawa na shahada, ukafikia kunako mambo ambayo yanaweza yakakuletea madhara yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu katika njia ya Allah, tutosheke na kiasi hiki, tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.